Bakiaria bari hotelini imwe ntere cia Chuka batongeretwe ni atongeria ba kiama kia KUPPET ntere iji cia Tharaka Nithi, arimu baba ibaugite ati thirikari ni batere kumba kwithirwa ikithingatira uge bwa koti buria koti yombire kwithirwa ikiuga ati arimu baba ibatere kwithirwa bakiandikwa kauma nikenda beta na mbere kurita ngugi ndene ya macukuru mwanya mwanya.
Punda amechoka. Punda amechoka. Confirmers.
Babu na arimu ba JS ba intani ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi baria bebumirite na muthuro munene na kumeneria thirikari ya Kenya Kwanza gwa kiria bakuuga thirikari niregete kwathikira koti bura yaugire kwandika arimu na internship ikinyume na watho.
Serikali ya leo kitu pekee wanaelewa ni kelele. They don't follow the court orders. So on 27th hii mwaka February, koti ilisema ya kuwa internship ni illegal. Ilihakikisha kuwa ni illegal, unconstitutional, null and void. So kwa hivyo tunaambia serikali nini? Sheria sio nini? Sheria sio nini? Sheria sio mtaro irukwe, sawa sawa.
Internship is illegal. In this country, we have 44,000 teachers who have been employed in the internship program. This is an illegality. It is against the international labor laws. It is also against the laws of the land as per the previous judgment in the Court of Appeal.
Bakiuga kinya thirikari ni abarutire kiri mubango wa urigitani wa Minet na kubathungiria kiri SHA iria ithiite na mbere kubathangikia.
Tunataka kukujulisha Rais Ruto ya kwamba SHA ni mtoto wako ambaye ulitia mimba, lakini hii mimba imeharibika. This is a total miscarriage. Ndio maana tunasema sasa tunataka tupewe ile medical cover ambayo inafaa walimu. Hawa walimu wamechoka kutumia mitishamba. Hawa walimu wamechoka kutembelea waganga, kwa sababu tukienda hospitali tunaitishwa pesa zaidi za kulipia. Tukiingia kwa mahospitali tunaambiwa network haifanyi kazi. Tunakuuliza wewe Ruto, kama tumekupatia nafasi ya SHA kwa miezi 5, unahitaji muda mwingine upi?
Kagitani waku bakiuga wana mbeca iria bakuriwa itikubagana.
Tunalipwa 17,000. 17,000 for a degree teacher. Is that fair? No. Is that fair? No. 17,000 nafaa kulipa bills, nafaa kupata fare, nafaa kukula, nafaa kulipa nyumba. How do I do that with that 17K? We are no lesser than any other teacher in the classroom. Yes. You are paying intern teachers, you are paying interns in those TSC headquarters more than we are getting. Yes. Is that fair, teachers? No. Tumekataa hiyo.
You cannot subject a graduate to the leadership of a P1. KUPPET power. You cannot subject a PhD holder to a certificate holder to be managed. KUPPET power.
In the junior schools, we are under 8 teachers. A bachelor's degree holder teacher who is supposed to teach only two teaching subjects is supposed to be under a principal. He is supposed to be under who? A principal. Tunataka principal ama headmaster.
Kwa hivyo tunamwambia Ruto, unafikiria kina Gachagua ndio shida pekee? Ngojea Jumatatu tarehe 27 ndio utajua walimu wa nchi hii wamechoka. Wamechoka. Na tunasema without SHA that is functional, teachers will not go back to class.
Bakionekana kuuga kinya JSS ni batiri kwirugamira yongwa indi ti kwigua iri rungu rwa primary.
But they have mixed up JS and it is a total of confusion. Hata wanafunzi wenyewe hawajui, are they in junior school, are they in primary or they in senior primary schools? The CBE imeandikwa vizuri sana that it should be 2633. How should it be? 2633. Which are very distinct. No one should be combined with the other one. But now they have brought 293. Comprehensive tower.
Comprehensive schools are not in the schedules of basic education. They are not there. And the government want to introduce it in the parliament through a session paper. We are here to advise our MPs. When it comes in the floor of the house, don't give it space because it is not anchored in the law. It is not anchored in the provisions of Basic Education Act.
Na nyinyi viongozi wetu wa kitaifa ambao mmechaguliwa juzi, msipotoa makataa kuanzia kesho kuhusu mambo ya afya ya walimu, tunataka kuambia siku zenu pia zitakuwa zimehesabika. Na kutoka Monday Teachers of Tharaka Nithi tunasema classroom tawe.
Ara indi baugite wegwa thirikari itiigua kiriro kiago na kwandika arimu baba mbere ya cukuru irugurwa, batirugura cukuru na bakaruma mathigi na kuthungira barabani kwambiria mugomo wago.
Failure to confirm them, second term hakuna masomo, hakuna shule, si ndio? Kazi yetu itakuwa kukutana pamoja na shule yetu itakuwa kwa barabara mpaka serikali isikize vile mwalimu amesema.
TSC haina mandate ya kuajiri walimu, qualifying teachers as interns, si ndio? So in that case tunasema nini? Confirmation? Confirmation?
We are telling the government of Kenya, if you are not going to confirm us, then we are not coming back to school. We want a permanent and pensionable work.
Hawa walimu tunasema kuanzia Monday tarehe 27, kama mambo ya afya ya walimu haitakuwa imezingatiwa na ikarekebishwa, hatukanyangi shuleni. Kwa sababu bila afya walimu hawawezi zungumza na kufunza hawa watoto wetu.
Nkiripotera Nyambene TV kuuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, mbita Murimi wa Mbogo.